Ni kawaida ya wanadamu, hasa ambao hawako upande mmoja na wewe, kukosoa cha kwako ili kukuvunja nguvu. Sio kila mtu anayekosoa unachokifanya ni kweli ni kibaya. Watu wengi wanaotushangaa kwa nini tunatoa sadaka kanisani, niamini mimi nakwambia, hao watu wana mahali wao wanakotoa sadaka. Wengi wanaopiga vita, wanaokataa watu wasitoe sadaka kwenye madhabahu au makanisani au kwa watumishi wa Mungu, wana waganga wao wanaowapelekea, ila wao hawaiiti sadaka, ila huku kwa sababu tu imeitwa sadaka inaishwa. Be smart. Hakuna mtu anaye survive kwenye mapambano ya mji au ya jiji, kibiashara, kikazi, asiye na mahali ambako anafanya ibada. Mnaposikia kwenye miji ya watu misikiti, makanisa au maeneo yamejengwa kwa majina ya watu, ule sio msaada, ile ni kafara yake kwa Mungu wake. Na hawa watu kamwe hamji kuwaona wakishuka. They will always have a name in that place. So lazima uelewe kwa nini kinafanyika kinachofanyika. Be smart, kwa sababu hapo ndipo wanapotupigia sisi. Tunazidi kuwa wadhaifu, wao wanazidi kuwa na nguvu, kwa sababu kanuni za Mungu wetu hatujazifuata. Mungu wetu ana kanuni zake, ana taratibu zake, ana namna yake. Asikufundishe mtu asiyemjua Mungu kanuni za Mungu wako. Yaani mtu asiyemjua Mungu wako asikuelekeze namna ya kumwabudu Mungu wako.